Ngema community penye imefika ni kumalizwa tunamalizwa. Nĩ kũninwo tũraninwo as a Ngema community. Mumenye ũguo aciari aitũ. Nĩ kũragwo tũroragwo harĩa tũkinyĩte. Ona harĩa tũratetera Gachagua, onake nĩ abataire stand up na ithuĩ. Atũigue as a Ngema community. Atũigue harĩa tũkinyĩte. Na Kimani, tiga gũthiĩ kũhũra siasa kũu igũrũ ũkĩhenia henia andũ. Tiga gũikio mũhuko tena kuwekwa na sendi mbili, mukuchu ya sendi mbili haitakusaidia. Ndĩgũgũteithia na kĩndũ, reke ngwĩre ma. Mũciĩ nĩ high time tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe. Na Riggy G, stand up na over nini yako. Walikushow watakuangamiza. At least umejaribu kuchapa huo msee mwenye ulimpiga. Umemuonesha wewe ni mwanaume. Simama hivyo kama mwanaume. Na mtu asikuumize, mtu kaa Central, mtu yoyote asikuumize. Na mimi ni high point, hata mimi mwenyewe naweza deal na Kimani Ichung'wah. Because Kimani Ichung'wah ndio anatuonesha ndio kama karatasi pale. Anataka atumike kama tishu. Si ujaribu kunyamaza kama akina Ndindi Nyoro. Na mtu mwingine tena anataka kuwa counter ni Alice Ng'ang'a, huyo Adhika. Hata yeye nimeona anatumika vibaya sana. Wachana kukuja kutuambia na mambo ya house au sijui nini about double, hazitusaidii na kitu. Sisi ni wakulimaji. Sisi ni watu wenye tumezoea kujilimia kutoka Central. Sisi ni watu wenye tumezoea kulima. Lakini sasa hizi nimeona hiyo kulima yetu ndio tunajaribu kuangamizwa nayo. Hata najiuliza tena, nani atatokea sasa hivi enda votie Ruto juu ya meza? Mwenye atatokea atakuwa mjinga sana Central. Sisi tunaumia sana kama watu wa Central. Juu saizi mimi nimeshaona mlikuwa mnapigana vita huko. Mimi wacha neno niwaambie, fahari wawili wakipigana juu nyasi ndio inaumiana. Na sisi ndio nyasi, sasa tunaumia. Kuona nanasi zetu haziendi pahali. Ndio hiyo nini haiendi pahali. Minji zetu haziendi pahali. Kama mimi mwenyewe saizi nalima minji. Lakini hiyo minji Central saizi haiendi pahali. Hiyo najaribu hata kuku tumejaribu kulisha. Napata saizi hiyo kuku nikienda kuiuza pale hivyo kwa soko haiendi. Najaribu kuambiwa hakuna kitu yenye inafanyika saizi. Karibu kila kitu yenye tunalima home saizi hakuna kitu yenye inafanyika. Zote zinatengwa kutengwa. Na Zakayo, mimi ni high point ni kuambie kama mtu wa Ngema community, utaacha kututumia venye ulitutumia. Ni high point, ni ukweli wazazi wetu wanagoma ndio. Na wataji jina yako juu wanakuogopa. Wazazi wetu wanakuogopa. But kama mimi kama Gen Z wa Central nitaongea ukweli. Mimi nitabonga na nitabanja ukweli. Because nimeona umetutumia vibaya sana. Maendeleo unapeleka place nyingine. Sisi tukijaribu wenyewe tujiinue, unakuja kutuangamiza na unakuja kutuletea maombi kwa kanisa. Maombi si mbaya. Maombi tunahitaji ndio. Lakini sisi utalia mpaka lini kukuninia hapo? Na tuko na watu wetu wenye wanaweza tutetea. Unaweka tu kwa mfuko. Wachana kuweka watu wetu kwa mfuko. Wachana kuwapatia mkuchu kidogo kidogo. Mkuchu itawasaidia saizi. Kuna high point watakuja warudi kwa meza, lakini watajua Wanjiku saizi amejanjaruka. Wanjiku amejanjaruka. Juu umeshazoea kumtumia sana kama tishu. Wewe mwenyewe ndio ulikuja ukatuambia wajinga wameisha Kenya. Lakini ni kama unatubeba wajinga zaidi. Wajinga wajaisha. Wazazi wetu uliwatumia hivyo. Kuna ndio umekuja Mount Kenya ukawadanganya, utawajengea sijui masoko, utawafanyia nini. Wakakupatia tu mbuzi. Because mimi naona wazazi wetu ni unawatumianga as a paper. Lakini saizi juu wametokea wanagoma juu ya hizo majani chai. Tena bado saizi umeamua kuwatumia tena bado kwa mboga. Mboga kiasi, na kwanza mboga hata ni mkulimaji mdogo kuliko kama mtu wa majani. Huyo ni mtu mdogo sana pale hivyo. Ni mtu mwenye anajilimia. Na alafu mtu mwingine wa maziwa bado. Maziwa by the way, maziwa tulikuwa tunakinda na chuani. Lakini saizi maziwa inanunuliwa Salasa. Majenzi wa Central unajua mna understand hii kitu. Kuna mtu mwenye ana maziwa tulikuwa tunauza na chweza. Lakini kuna mzee hii maziwa tunainunua na Salasa. Saizi inanunuliwa na Salasa. Lakini uongozi wetu wanaenda wanarushwa tu na mukuchu kiasi tu. Wanapigwa tu mukuchu kutoka nyuma.
Lakini ma MCA at least wana stand up over na kitu yenye iko. Juu kama saizi ukienda uangalie MCA ground anapiga wera. Lakini MP juu yote anafanya tutetea, hakuna kitu yenye anafanya. Kwanza MP wa kwangu, MP wa kwangu hata sitakangi kukuona na macho. Sege, Shege, kuna kitu kingine sitakangi nikuone. Unakujanga ground unachocha watu sana. Wewe ulipatiwa tu kura na ukaenda. Hata ujulikanangi wewe ni wa mrengo gani. Home saizi watu wana nini sana. Home hakuna kitu yenye watu wanaweza bonga juu yako. Hata kwa bunge usikikangi ukiongea, hata ujulikani ni kama huko hii Kenya. Juu hakuna maendeleo yoyote unaleta. Saizi huwezi enda upika kwa hata vijana wawili ama watatu. Uoneshe at least kuna kitu yenye wanaweza fanya kwa nini? Kwa hiyo ground huko. Kama hiyo barabara yenye tumeishi kuongea. Hiyo barabara saizi wewe unafaa uko the highly point up ya kuongea. Lakini mimi nikawa unaona umepigwa tu kama kuchukiacha, huwezi bonga. Wewe ni the same tu na Kimani Ichung'wah. Juu Kimani Ichung'wah ndio anajaribu kututengesha Central. Lakini haitawezekana. Na mimi naambia wazazi wetu to stand up na over kitu yenye mmeamua, hiyo ndio utasimama kama nyinyi na majenzi. Sasa tutaamua kugoma mpaka majani chai zetu na mboga zetu tusikike. Tusikike kama high point watu wa Central tusikike. Na Riggy G ni lazima nini? Wamsikie kama the Mount Kenya. Yeye ndio kingmaker wa Mount Kenya saizi, anafaa asikike. Hizo vitu alikuwa anatutetea. Lakini Kimani after kurushwa kwa mfuko, ameamua kututengesha. Ndio ameona kuja na hii high point ya kutengesha watu wa Mount Kenya. Sasa juu tunatengeshwa. Wachaneni waulize watu wa Tharaka Nithi na watu wa nini? Meru. No ulize saizi mko kama mtakindaje? Juu sasa tumeamua kutengeshwa. Mkisema nani atatubongesha? Ya atabonga kitu. Wachaneni the my mtu wa kubonga the true, wachaneni abonge tu. The village boy. Wachaneni abonge ukweli. Village boy anabonganga ukweli. Wachaneni abonge ukweli kitu yenye inafai. Riggy G mwenyewe. Huyo ndio mse mwenye ananako kitu yenye inaendelea Central. Na nawaambia tukiendelea kunyamaza hivi, tupigane, mpigane hivyo venye mnapigana, sisi ndio tutaendelea kuumia. Fahari sisi ndio tutaumia chini, sisi nyasi, sisi manyasi ndio tutaumia. Hakuna kitu kingine tutafanywa, tutaendelea kuumia. Na nawaambia hizo mboga zenye tutajaribu zikienda zijaribu kwenda ng'ondo, zikijaribu kwenda kuuzwa kwa soko, hakuna place yenye itapelekwa. Hata wenye saizi wanajaribu kuunda mang'ondo, wachaneni waambie wase wa Kiambu. Mnajaribu kuumba mang'ondo, nawaambia hizo ng'ondo zenyu zita nini? Zitang'olewa. Wachaneni waambie Wakikuyu wenye walipigwa Kanairo, hizo ng'ondo zenye walikuwa nazo saizi wanalia. Lakini Riggy G ulisema utabanja hiyo riba. Kama kingmaker wetu manze, banja hizo riba. Hizi ng'ondo zilipigwa. Hizi ng'ondo za Nairobi zilipigwa wakaumiza. Wakatuambia sijui ni maji inapiti. Ni maji ilikuwa inaingia kwa hizo ng'ondo. Lakini kwa hizo ng'ondo mimi kuna high point nimeona hizo ng'ondo. Kuna ng'ondo ziliachwa zimesimama. Kama wachani bonge, kuna hapa hivi Riverbank. Kuna ng'ondo ilibaki imesimama. Riverbank pande ya Gota City. Kuna ng'ondo zilibaki zimesimama. Ng'ondo jamu ilibaki imesimama. Lakini za Msapere ziliangamizwa zote. Waliumiza zote za Msapere. Na Riggy G ubongi hiyo kitu. Hata kama tunakutetea vile, bonga vitu kaa hizo. Ndio usikike bado huko. Tujue huko kama mtu wa Mount Kenya. Na tutasimama na wewe. Sisi tuko nyuma na wewe until death. Hakuna kitu kingine tutakosa kusimama na wewe. Na Kimani Ichung'wah aache kukunini kukudharau. Mimi nabonga hiyo story bado. Sisi kama watu wa Mount Kenya tutalia kulia mpaka lini? Na tunafai tusikike, na tulikuja na kura zetu. Tulikuja na kura zetu juu ya meza, na kura zetu hazinini. Saizi hazionekani ni kaa kitu. Saizi tuliumizwa na ng'ondo. Sasa tumekuja tukaumizwa na ukulimaji. Na tumeonekana sisi ni wale wasio tunaamka asubuhi morning, tunajituma. Sisi hata tungeitokea kwa street ati tugome. Hakuna pahali Msapere ashaitokea kwa street ajinini agome. Lakini saizi anatokea. Tulikuwa tunaona wajaka wakitokea kwa street wakiinua madimanga. Lakini saizi Msapere juu imeonekana saizi anaangamizwa zaidi. Msapere angeitokea kwa nini? Msapere ni mtu mwenye alikuwa anajua ni lazima nidhokome nipate mkuchu yangu pahali.
Lakini hiyo mukuchu sasa akienda hata kwa hiyo shop, hiyo mukuchu haipati. Juu Wakikuyu wenzake wanamwambia, wanajaribu kumwangamiza zaidi. Wanajaribu kumwangamiza kama Kimani Ichung'wah anajaribu kuumiza huyo Mkikuyu. Na hiyo shop yake hiyo kiasi, ile mkuchu yenye alikuwa anapata kinde pale, alikuwa anapata daily kinde. Lakini ile kinde yenye alikuwa anapata daily, hiyo kinde haipatikani saa hizi. Juu hizo mkuchu kuna venye unakuja unamtax, ai tax manze, unamtax zaidi. Sasa hizi imebaki hata tunafunga shop zetu. Tukienda hata ukulimaji sasa, tumeamua kufungia sasa ukulimaji. Tutafanya nini? Hakuna kitu yoyote yenye tutafanya hii Kenya kama Mkikuyu. Ni lazima tujulikane kama Mkikuyu. Na ni high point Mkikuyu atokea ajiongelee sasa. Na tumeamua kutokea. Na sasa ni hivyo, hiyo ndio high point yenye iko. Maendeleo itapelekwa Nyanza na tutakosa kuongea. Tunataka maendeleo kama watu wa Central. Na naitwa Kagikuyu na tumeumia sana kutoka Murang'a. Na tena wacha nibonge story ya Murang'a sasa.